Labda makada wa CCM mkoa wa Mtwara, vitu kama hivyo. Nilitarajia mitandao hii ya kijamii itujenge zaidi, hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi. Tueleze mafanikio ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya chama chetu, tueleze mafanikio ya chama chetu, lakini vile vile tutumie mitandao hii ya kijamii kutoa elimu kwa wapiga kura wetu. Wana CCM wapenzi na washabiki wajitokeze kwa wingi kwenda kujiandikisha katika daftari la wakazi la kupiga kura. Tulitarajia mitandao hii ya kijamii ihamasishe wananchi wetu wapenzi na washabiki kugombea nafasi za uongozi kuanzia vijiji, vitongoji na mitaa. Lakini vile vile tulitarajia mitandao hii ya kijamii itumike kikamilifu kukemea masuala mabovu ambayo yanaweza kukigawa chama chetu. Kwa bahati mbaya sana, kuna baadhi ya watu wameamua kutumia mitandao hii kwa maslahi yao na wakati mwingine kutaka kukigawa chama na kuchonganisha. Utaratibu upo wa vikao, tutumie vikao, na pale ambapo vikao vitafanyika na ikatolewa jambo lolote, aidha la kimaadili, la kinidhamu, usipolizika nalo sio mwisho. Uko utaratibu wa kukata rufaa. Kwa hiyo tusinung'unike, tutumie utaratibu wa kikatiba kwa jambo lolote ambalo hujaridhika nalo, ukate rufaa badala ya kwenda kwenye vyombo vya mitandao ya kijamii kupotesha dhana nzima ya jambo lenyewe. Tunamnufaisha nani huko? Kule hakuna mwenyekiti, hakuna editor ambaye atahariri mazungumzo yetu. Kwa hiyo ukiandika linaruka kama lilivyo, linawezekana likawa la kweli au la upotoshaji, na mwisho likaleta taharuki, jambo ambalo mwana CCM wa Mtwara ni wasihi sana. Uvumilivu wa kisiasa ni muhimu sana. Uvumilivu ndio utakokujenga uimara wa chama chetu na utakujenga wewe binafsi. Uvumilivu na kuwa na subira na kutafakari jambo kabla hujalisema kwenye jamii ndio kipimo cha utu wako, ndio kipimo cha uongozi wako. Kiongozi ni yule anayepokea kutoa maamuzi, iwe dakika ya mwisho. Usitoe maamuzi wakati una hasira, usitoe maamuzi wakati hujajiandaa, na usitoe maamuzi pale ambapo unadhani unaweza ukaleta mtafaruku kwa mwenzako au kwa wenzio. Chama chetu ni chama kikubwa, ni chama kiongozi katika nchi hii. Kwa hiyo tunakusudia viongozi wake na wanachama wake wawe maridadi katika maamuzi, kwa tabia, mienendo na hali halisi ya maisha yaakisi kuwasaidia watu wetu, kuwasaidia wananchi. Tusiwe viongozi wa kulaumu badala ya kutafuta suluhisho la kudumu, maana lawama wakati mwingine haisaidii, haijengi. Lakini la mwisho, ili tuje kwenye mada, ni wasihi sana viongozi, hasa watendaji, tumieni kanuni, na kanuni hizi za kimaadili au katiba zisitumike kuwagawa watu au kuwaonea watu kwa maslahi yaliyojificha. Badala yake kanuni zetu zitumike Kujiimarisha ili chama chetu kiwe imara na kipate heshima mbele za watu. CCM oyee! Nilitaka niyaseme haya kwa sababu hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi. Na mwisho, ninawaomba nyinyi makatibu muwe marefari wazuri, msipendelee mtu, msimuonee mtu, na wala msiwe na kundi lolote la uchaguzi, na hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Simameni, mjitambue, na lazima mjipe thamani, msijirahisishe. Mtapuuzwa, mtadharauliwa, na mwisho chama kitakosa heshima. Kwa hiyo niwaombe, jipeni thamani. Nyinyi mna thamani kubwa.